Na mambo ni vipi, mambo ni aje, na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezana vitu ambavyo vinazidi kuchukua hatamu kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Na leo bwana, tunamzungumzia mwanadada huyu ambaye of course amekuwa akienda viral sana kutokana na taarifa zake mbalimbali ambazo amekuwa akizishare katika mitandao ya kijamii na zimekuwa zikichukua nafasi kubwa sana kila siku na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu amekuwa akizungumzia kwa asilimia kubwa sana maisha ya macelebrity wengi, lakini pia amekuwa akizungumzia katika namna ambayo yamekuwa ni negative kwelikweli, kwa sababu wengi wamekuwa hawapendi kuweza kuzungumziwa katika misi hiyo, wakiamini kwamba wanachafuliwa ile brand yao ambayo wako nayo, lakini pia wanakuwa wanakoseshwa riziki ya kupata maokoto na vitu kama hivyo, kwa sababu makampuni yanakuwa yanashindwa kuweza kufanya nao kazi, wakiamini kwamba ni watu ambao of course hawako smart katika misi fulani. So kuna issue hii ambayo imekuja ku happen, of course imekuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu imeweza kumwattack celebrity huyu ambaye si mwingine bali ni Mange Kimambi, na of course ambaye ameweza kumuingiza kwenye 18 superstar huyu ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz for the couple days, na of course imekuwa ikilise up vita kali sana baina yao na ugomvi mkubwa ambao umekuwa ukitokea, umekuwa ukileta sintofahamu mara kadha wa kadha. Tumekuwa tukiona tofauti zikiwa zinatokea mara kadha wa kadha, lakini pia wakiweza kuzinguana kwa asilimia kubwa sana, kitu ambacho of course kinakuwa kinatengeneza mazingira ambayo yanaleta jealous ambayo ni ya hali ya juu sana kila siku. So leo bwana, kuna issue ambayo imeweza kuibuka na hii of course imeweza kuacha midomo wazi idadi kubwa ya watu na kuweza kuwafanya watu wengi bwana kuweza kuwashangaa sana sana sana. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz huyu ni superstar kutokea hapa 255 na amekuwa akiangaliwa na idadi kubwa ya watu kwa chochote ambacho amekuwa akikifanya. So obvious ni kwamba anakuwa anaangaliwa kwenye kila kitu ambacho anakuwa anajihusisha kuweza kukifanya au kutaka kufanya au kuweza kufanyiwa kwa namna moja au nyingine. So pindi ambapo anakuwa anaona kuna watu fulani ambao wanakuwa wako nyuma behind the scene kwenye mitikasi yake ambayo anakuwa anafanya, na pindi ambapo ikitokea imefeli bado anamzungumzia katika namna ambayo inakuwa ni mbovu, lakini pia ikifaulu bado anakuwa anamzungumzia katika negative way. Hivi ni vipengele ambavyo vimekuwa vikimkatisha sana tamaa. Kumbuka kwamba imepita siku chache tu aliweza kuingia kwenye timbwili na kuweza kuzungumziwa kwenye uovu ambao amekuwa akiufanya hapa Puff Daddy kwa kuweza kuonekana kwamba yuko kwa karibu naye, nikimzungumzia P Diddy, Sean Diddy Combs au anaitwa Puff Daddy. So baada ya hapo tu tumeweza kuona ameweza kuingia timbwili lingine baada ya kuweza kuonekana kwamba hajaweza kufanikiwa kuweza kuingia kwenye nomination za tuzo za Grammy, na Mange Kimambi akaanza kuzungumzia hili swala kwa namna fulani kama ya kuweza kumkashifu na vitu kama hivyo. So hivi vitendo kama hivyo of course vimeweza kumtengenezea mazingira ya maumivu makali sana Diamond Platnumz, kiasi cha kwamba kufika katika level ambayo ni hali ya juu sana na kuweza kuchukua maamuzi ambayo ni magumu sana na kuweza kuona kwamba imefika kikomo ile na wakati wa yeye mwenyewe pia kuweza kuonesha kwamba ni mtu wa aina gani kwa watu wengine. Pindi ambapo umeweza kumchokoza katika level kama hiyo, basi ataweza kuchukua hatua gani ambazo of course zinaweza zikakusababishia pia mwenyewe kuweza kujutia maamuzi yako ya kuweza kumzungumzia yeye. Kumbuka kwamba kwenye moja kati ya interview alipokuwa anafanya na Bite Vibe, ilikuwa imeandaliwa na Serengeti for the first time bwana, aliweza kuweka wazi ya kwamba yeye mtu ambaye akimgundua kwamba ni mtu ambaye anamsema sana, anamtengenezea mazingira ya uongo na vitu kama hivyo, basi kwa mara ya kwanza ataweza kutumia barua ambayo hii barua inakuwa ni kama notes fulani hivi ya kukupa onyo kwamba achana na hicho kitu ambacho unakuwa unakifanya, lakini akiona bado about barua ni kama vile umeweza kuichukulia poa na vitu kama hivyo, basi ataenda step ya pili kwa kuweza kukushtaki utuo na vitu kama hivyo, na bado akiona bado unaendelea, basi anatafuta means nyingine ya kuweza kuhakikisha kwamba anakuzuia kwa namna moja nyingine, kwa sababu yeye maisha yake yanaendeshwa na brand yake ambayo yuko nayo, anapata endorsement, watu wanaenda kuview kazi zake, lakini pia watu wanaendelea kumkubali na vitu kama hivyo, lakini pia makampuni yanakuwa yananufaika kupitia yeye kutokana na brand yake. So almost hahitaji kuweza kuona brand yake ikiweza kuchafuliwa kwa namna moja ama nyingine. So lazima atengeneze mazingira ambayo ataweza kuhakikisha kwamba anajilinda yeye, lakini pia analinda na ugali wake ambako unapatikana na vitu kama hivyo, ili mwisho wa siku bwana aweze kuepuka vitu kama hivi ambavyo Mange Kimambi amekuwa akivitengeneza kwa ajili tu ya kuweza kudistract maisha yake ya Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending.
Hot Data 24, basi ni wakati wako wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24 kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. Kumbuka usahau kucomment, kulike, kushare, kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification ya kila wakati ambao tutakuwa na upload au new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii ni moja kati ya show ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu inamhusu huyu icon ambaye anafanya vizuri sana katika industry ya music, lakini pia imekuwa ikimhusisha na celebrity huyu ambaye amekuwa akitoa habari mbalimbali ambazo ni nyeti sana kuhusiana na macelebrity tofauti tofauti na masuperstar wengi ambao wapo kwenye industry ya music, kitu ambacho of course kinakuwa kinatengeneza mazingira ambayo ni mabaya sana haswa kwa upande wa hawa macelebrity wakiamini kwamba brandi zao zinaenda kuchafuka na kuweza kuharibiwa kwa namna moja nyingine na kuweza kuingia katika zile trouble ambazo zinakuwa ni mbaya kwa kiasi kikubwa sana, kiasi cha kwamba wanashindwa kuweza kuperform kazi zao katika level hali ya juu, lakini nje ya kuperform kazi zao katika level hali ya juu pia wanashindwa kuwa wana relax kwenye baadhi ya vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya wakiamini kwamba wanahitajika kuweza kuwa wanajishape kwa namna moja nyingine, kwa sababu vinginevyo wataweza kujikuta vitu vyao vinawekwa public, na baada ya kuweza kuwekwa public bwana, kuweza kujikuta kwamba anaingia katika trouble ambayo inakuwa ni nzito kweli kweli, na mwisho wa siku wana fail katika zile plan ambazo wamekuwa wakiziandaa kwa kiasi kikubwa sana mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. Na kumbuka kwamba huu ni wakati wako wewe kuweza kucomment, kulike, kushare, kusubscribe na kuweza kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao nakuwa naachia au kuupload our new video.